Moja ya usiku ndo unaniita nije kwa Mkapa, ila siku nzima sijaona simu yako, eti nije kwa Mkapa unaniita
Mhm. Mm. Mhm. Sasa
11. Mtu mwenye bleach yake mjini, ukiweka bleach uje kucheza mpira.
mm.
Kama unajijua uje kucheza mpira, we suka zako marasta kama Bob Marley, kama Bob Marley wa majirani.
Mm.
Misimu miwili no goal.
Mm. Nani huyo bwana majirani?
Wanajua wenyewe.
Ah, wewe mtaje. Unatamani kuja kuwa mchezaji baadaye?
Hapana,
Kwa nini? Mbona umekataa kwa nguvu hivyo?
nitapoteza ushabiki wangu, nitapoteza ushabiki wangu.
Ah. Kwa nini utapoteza ushabiki?
Kwa mfano kule Yanga, Yanga Princess wananilipa 500 na kule Simba Queen wananiita mimi akanilipa 2000.
Mm.
500 na 2000 ipi kubwa? Si 2000.
Ndio.
Kwa hiyo si nitaenda kule nitavaa jezi zao, nitawashangilia, nitakuwa nimepoteza ushabiki wangu.
Kwanza nipe ile experience unatoka Geita kwa gharama ulizotumia, tunakuja Dar es Salaam alafu jana hujafanikiwa kuangalia mchezo.
Ndio.
Feelings zake zilikuwaje?
Feeling zinakuwa ni nyingi na ndio maana tumejitokeza kwa ajili ya kuwapa pole washabiki wa Yanga na Simba kwa ujumla, kwa sababu tukio la jana limewapa watu pressure, halijachagua hata kama mshabiki wa Yanga na wa Simba, kwa sababu kuna watu wametoka mikoani wamekuja kuangalia mchezo wa dabi, lakini ambacho wamekutana nacho sicho walichotegemea.
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Kwa watu wamerudi wana pressure zao kulingana na matumizi waliotumia ambayo hayajawa na faida.
Kabisa.
Yeah.
Sawa. Msimamo wa Young Africans ni kwamba jana wameingiza timu na hawatacheza mchezo mwingine wowote, hata kwenye ile taarifa wao waliotoa imeainisha hivyo. Unaungana mkono na uongozi?
Hiyo niko naungana na mkono na uongozi kwa sababu kitendo kilichofanywa na Simba sicho, kwa sababu Yanga imeingia uwanjani kama kawaida inavyotakiwa na Simba haikuonekana.
Kama kawaida.
Sasa Yanga sidhani kama anaweza akarudi tena kuingia uwanjani kwa sababu si tayari tunasubiri kupewa point na magoli pointi tatu, pointi zetu na magoli matatu, pointi tatu na magoli matatu katika sheria labda inavyosema.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo sisi tunachosubiri ni kupewa pointi zetu na magoli kwa sababu hatuwezi kurudi tena kucheza uwanjani.
Mm. Kwa swala la kucheza nyinyi hamtaki kabisa.
Sasa tuna hata wale washabiki tu wa Yanga na Simba leo utawafurahisha nini watumie gharama zao tena kurudi Dar es Salaam?
Si ratiba zinapangwa bana, labda mwezi huu wa tatu mwishoni tarehe fulani dabi inapigwa tena. Si nyinyi mnatakiwa mtokee sasa.
Haiwezekani, inatakiwa tupewe pointi zetu tuendelee kuelekea kuchukua kombe la tumalize kazi.
Sawa sawa. Tuko na mjukuu hapa eh?
Chukuu naye yuko hapa na yeye ana pressure, amelala kifua hakifanyi kazi vizuri.
Suda, mambo vipi?
Poa.
Mzima. Mbona umepoa leo? Mimi sijakuzoea hivyo.
Ya poa.
Hujapoa?
Ndio.
Ukwenda uwanjani jana eh?
Ndio.
Ukwenda?
Ndio.
Ah, okay. Ulisanuka mapema hapa, mechi hamna hapa.
Ndio.
Sawa. Unatamani kuona dabi ya Kariakoo ikipigwa tena ama utaki tena? Wewe nyinyi unataka mpewe alama tu?
Pia alama tu.
Alama. Kuna kale kanyimbo ulikuwa unakaimba jana uwanjani na babu pia akasikia hapa.
Ngoja kwanza niimbe kidogo.
Kaa vizuri kabisa, jiseti.
Saa 1 ya usiku ndo unaniita nije kwa Mkapa, ila siku nzima sijaona simu yako, eti nije kwa Mkapa unaniita
Sasa huyo nani, Simba sasa? Kwa Simba kaitwa saa 1 usiku kwa Mkapa kagoma kwenda. Umerifaa na nyimbo ya Zuchu. Sawa. Ni mchezaji gani ambaye jana ulikuwa unatamani umuone lakini dabi haijachezwa na hujamuona na wewe ilikuumiza?
Nilikuwa natamani niwaone wote, lakini zaidi Maxi Mpia Nzengeli.
Kipenzi chako.
Penzi cha Yanga.
Sawa sawa. Kikosi jana tayari ulikuwa umeshakipanga?
Ndio.
Kweli? Unakumbuka?
Ndio.
Hem, kipange hapa babu asikie.
Namba 1 nilikuwa namweka Djigui Diarra, namba 2 Yao Yao Jeshi, namba 3 nilikuwa namweka mtu mwenye maraba yake 4 Shadrack Boka, namba 4 Dickson Job, namba 5 Baka, namba 6 yule yule Dr.
Nani? Okay.
Uchu, namba 7 Kipenzi cha Suda Yanga Maxi Mpia Nzengeli mzee wa kuchomekea, namba 7 mgongoni.
Simba hapo asingetoka.
Namba
Namba 8.
8 Zanzibar Fantastic Mudathir Yahya. Namba 9 nilikuwa namweka Stop Score Mzize Clement Mzize, Walid Clement Mzize.
Sawa.
Namba 10 huyu ni mwana harusi Aziz Ki.
Bwana harusi.
Namba 11 mtu mwenye bleach yake mjini. Ukiweka bleach uje kucheza mpira. Kama unajijua uje kucheza mpira, wewe suka zako marasta kama Bob Marley, kama Bob Marley wa majirani. Misimu miwili no goal.
Nani huyo bwana majirani?
Wanajua wenyewe.
Awe mtaje tu.
Wanajua wenyewe, wanajua.
Bwana kwa hicho kikosi chako Simba alikuwa hatoki jana. Una uhakika?
Walikuwa wanakula kono la, yaani watoto wa mama waoga sana. Waoga.
Okay.
Walete timu, waache uoga.
Walizuiliwa kuingia uwanjani ndio maana wakagoma kucheza.
Sawa, wamezuiliwa, lakini wiki nzima wamefanya mazoezi, ila kwa ile muda ndo akatae kuja uwanjani jamani.
Si mazoezi ya mwisho Suda.
Yaani waoga, wanaogopa sana. Walete timu, walete timu.
Timu. Kwa tarehe nyingine ikipangwa walete timu.
Walete timu.
Okay. Na nyinyi mtapeleka timu.
Ndio.
Kama jana mlivyopeleka timu. Sasa bana mzee wangu umesikia hichi kikosi?
Kikosi cha mchukuu hicho ni hatari.
Simba alikuwa anatoka jana?
Na ndio walichokuwa wanakiwaza jana kwamba watakapoingia mle kuna aibu labda inaweza kutokea ambayo haijawahi kutokea.
Okay.
Kwa sababu wameshawahi kupigwa goli 5. Sasa walikuwa na hisi inaweza kupigwa mara mbili yake. Kwa wakaona bora kama ni pointi ziende tu, haina haja ya kwenda kuaibika mle.
Kwa kile kilichomkimbiza Simba sio kanuni, sio kuzuiwa uwanjani, kumbe ni aibu.
Kanuni hayo yameshawahi kutokea sehemu nyingi, na wala wewe huwezi kulazimisha mchezo unachezwa kesho yake, wewe unataka uingie ukakesha unafanya mazoezi. Sasa unakuja unajua ni kukesha hao.
Wakwanza kukesha.
Unaingia saa 2 unaenda kuifanya mazoezi, unaenda kutoka saa ngapi? Kwa sababu na mbuzi zinalia kwenye basi wanaenda nazo. Hao mazoezi walikuwa na mbuzi.
Kulikuwa kuna mbuzi?
Walikuwa na mbuzi. Sasa unaenda na mbuzi na waganga unaenda kufanya mazoezi kwenye uwanja. Uwanja gani wa mazoezi ya kwenda na mbuzi? Kwa sababu unaenda kuchinja mbuzi uwanjani. Hicho kilichowasumbua. Walipoona sasa limesanuka hilo, wakaona hii aibu tuachane nayo, tusije tukaenda kupata aibu ya isiyo ambayo ya hatari.
Sawa. Nataka uzungumze na mashabiki wa Young Africans ambao walikuwa na matumaini ya kushuhudia mchezo jana. Ni kwa kiasi gani mmevunjika moyo kutokuona dabi ya Kariakoo? Na wewe binafsi unatamani kuiona tena msimu huu?
Kuiona dabi nyingine?
Dabi nyingine ikifika.
Hapana, sitamani kwa sababu ametuvunja moyo sana. Na hata washabiki wa Simba ningependa yani wange kwa kitendo cha jana wengi wangehamia hata Yanga tu ili wakawaonyesha kwamba wamekasirika.
Okay.
Ili wahamie Yanga kwanza kwa sababu Yanga inaonyesha ustaarabu, imejali mpaka ikaingia uwanjani, wao wamesusa, washabiki wao wametumia gharama kutoka mikoani. Sasa ili kuwaonyesha kwamba wamejamu, wamiminikie Yanga kwa sababu Yanga kuna raha.
Okay.
Hao wanaonyesha kabisa kwamba hawajali hata washabiki wao. Kwa sababu kama mtu hakujali hata kwamba mshabiki wangu wa Simba ametoka mikoani huko ametumia gharama, hawezi kumrudishia. Sasa kwa nini usimhurumie ukaingia uwanjani? Lakini kwa sababu uoga waliokuwa nao kwa ajili ya aibu, washabiki wahame tu, wahamie Yanga.
Mwachukue nyie.
Tuwachukue sisi kwa sababu wasije wakafa na pressure washabiki wa Simba bure.
Ahmed Ally jana aliandika kwenye Instagram kwamba mashabiki wa Simba wajipige kifua, haki imeshinda. Kwa wao wanasisitiza mashabiki zao waendelee kufurahi kwamba haki imeshinda.
Haiwezekani ukanitumikisha magharama kutoka huko Geita, kutoka Mwanza, kutoka Mbeya, halafu nije uanze kunipa moyo tena eti ni fly tu, ni fly kwa lipi? Wahamie Yanga tu washabiki wa Simba. Tunawakaribisha.
Suda, umemsikia babu?
Ndio.
We kuna marafiki zako wangapi Simba ambao unawajua wameshare?
Hapa mna mama.
Mama je? Mama si unamuona mnyama yule pale mama? Umhamishia wa Yanga.
Sawa tu.
Sawa tu. Unatamani hivyo? Atakubali?
Awe refa.
Awe refa. Yaani mechi ya Simba na Yanga azishe mamako. Mtafungwa sasa.
Tutafungwa.
Ataipendelea timu yake.
Ataipendelea? Hapana.
Lazima aje Yanga.
Okay.
Lazima. Yaani lazima.
Mama akiwa refu na wewe uwe nani?
Mimi nataka niwe kiongozi mkubwa wa Yanga.
Okay. Ndio ndoto yako hiyo. Kama nani, labda msemaji, rais, makamu wa rais.
Natamani lakini nataka niwe kiongozi mkubwa wa Yanga.
Okay. Mwambie Engineer Hersi pale. Bana, mimi Suda natamani siku moja nije kuwa.
Kama injinia nataka niwe rais mkubwa wa Yanga.
Okay. Ukishakuwa mkubwa sana wewe. Ukishasoma basi kila lenye kheri.
Ndiyo.
Tuseme amina.
Amin.
Bana, ndoto za mjukuu umezisikia. Mimi binafsi nimesikia leo kwa mara ya kwanza hii.
Ndoto za mjukuu yuko sawa kwa sababu si ndo ameanza. Kwa hiyo lazima kama ana malengo ya kwenda huko mbele sasa atasoma, anapambana kwamba lengo nafukuzia nini. Kwa hiyo yuko sawa.
Siku moja aje kuiongoza Yanga Afrika.
Aje aongoze kwa sababu kichwa chake kiko vizuri. Ataweza.
Na kweli kichwa chake kiko vizuri.
Iko vizuri, kwa hiyo apambane tu. Asibweteke tena kurudi nyuma, asonge mbele jumla. Anapojitahidi na malengo atafika tu.
Sawa. Tumalize kwa hili Hussein. Ulikuwa unaziona ngapi jana? Yaani kama ingetokea mchezo upo.
Goli. Goli tulikuwa tumepanga kuanzia 5. Kwa hiyo kuanzia 5 kwa sababu ni kawaida.
Amekuwa mmepanga kabisa.
Na wao wenyewe unaona hajiamini kwanza. Kwa wanapoingia hajiamini uwanjani, jana ilikuwa ni aibu ambayo inaweza kuwa haijawahi kutokea, lakini goli 5 ndio ilikuwa katika hesabu zetu kama wanavyopewa dozi wengine. Na hatuiwahi kumpa, tulikuwa tunataka tumkumbushe tena. Lakini basi ajifiche, sasa hatuna ujanja.
Kwamba ni kawaida yao kula tano.
Tusubiri msimu ijayo. Hii tunachukua pointi zetu, msimu ijayo tutakutana tu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo watakuwa wanajificha kila siku, watatafuta hata na polisi sasa.
Watafute popote walipo waletwe.
Walete uwanjani.
Wacheze.
Sasa ni kanuni zinafuatwa. Hawezi kuwa unajificha sasa kila siku.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana Hussein, nimeenjoy. Umenikaribisha vizuri na pia nafikiri pia wana michezo watakuwa wamesikia kile ambacho umekieleza.
Hapana.
Mbona umekataa kwa nguvu hivyo?
Nitapoteza ushabiki wangu. Nitapoteza ushabiki wangu.
Kwa nini utapoteza ushabiki?
Kwa mfano kule Yanga, Yanga Princess wananilipa 500 na kule Simba Queen wananiita mimi akanilipa 2000. 500 na 2000 ipi kubwa? Si 2000.
Ndio.
Kwa hiyo si nitaenda kule nitavaa jezi zao, nitawashangilia, nitakuwa nimepoteza ushabiki wangu.
Okay. Bana, mahesabu makali. Kwa hiyo utakuwa mchezaji ili usipoteze ushabiki wako.
Nitaka niwe kubwa.
Okay. Ukiwa kiongozi usipoteze ushabiki wako sababu si uko Yanga. Si ndio? Ah, mimi Suda nikushukuru sana. Umefunga kwanza?
Ndiyo nimefunga.
Hujafunga, mama akasema hujafunga.
Nimefunga
Chungu cha ngapi leo?
cha 6.
Unatoboa kweli paka jioni muda jioni muda.
Ndiyo.
Unatoboa?
Ndiyo.
Ah, muongo.
Natoboa.
Sawa.